Mweusi, ana vipini, ananyoa simple cut. Alo, huyu ni Don Jose sei. Vipi homeboy, kwani mnamfahamu huyu bwana mdogo? Ni ngori buda, ni mbaya ise. Yaani yule bwana mdogo namjua sana, ndio manake nikakwambia anaitwa Don Jose. Aisee, yule dogo nilimtoa mashambani mimi, alikuwa anateseka sana huko, na akaja mjini akisema Amanda bibi yangu, yeye ni sistake bro. Kumbe alikuwa ananicheza aisee. Ona sasa, ah, aisee, inaniuma sana hii. Kwa hiyo wajaribu kumaanisha nini homeboy? Huyu bwana mdogo anakula kwako, anaishi kwako, tena still anaimunyiza ya bibi yako, si ndio hivyo? Ndio hivyo mshikaji wangu Beka, wewe sio mtu wa kwanza kuniambia hili, maana baada ya kumshukushuku ilibidi niende kwa kina Amanda nikaulizie, je, Amanda ana bradhake? Maana wakati wa harusi mimi sijamuona huyu bwana mdogo. Ah, mzee Kilamba kanihakikishia kabisa kuwa hakuna mtoto wa kiume mwenye alizaa na wala kwenye ukoo wao. So after hapo nimerudi nyumbani tena, beki tatu Aviola pia yeye akanihakikishia kuwa wanamunyiza kama sipo. Wewe tena mtu wa tatu. Ah, aise mimi uvumilivu utanishinda mimi, nitamuua yule bwana mdogo. Alo, hii kwa kweli ni ngori buda, ni mbaya, lakini kwenye situation kama hii haifai kupanic kabisa, maana ukipanic tu una make decision yenye baadaye itakucost. Mimi kwa decision yako ya kusema utamuua, hapana, mimi wala sikuungi mkono bro. Naomba utulize akili, tuone the way forward, lakini kumuua hiyo utajiongezea matatizo aisee. Lakini mimi sasa Beka, ndo hivyo nimeishiwa power mimi, yaani idea zangu hapo ndo mwisho. Sijui wewe unanishauri nini? Wewe je, vipi? Mbone umeanza kuonyesha dalili za kifatuma mapema sana? Mwanaume mzima unaishiwaje power aisee? We mchicha, We uyoga wanakudara eti? Hii series mpya ya Mpemba ni kiboko aisee. Gereza la Wanyangindo nayo kweli gereza la Wanyangindo, yaani mpaka ngunga domo diahola leo hii karate imelala. Ah, hii movie kiboko kweli, inanifanya nalala kuchelewa sana se. Hapa sasa sijui ni nani atakuwa new king of the prison, maana Ngunga anaitaka na Shemtoe anaitaka. I say hii movie kiboko kwa kweli. Nani atakuwa nagonga usiku huu I say, maana ndo nimehamia leo tayari. Vipi majirani atakuwa atakomba chumvi tayari sasa hii? Kero kweli. Hii movie yenyewe ina flow vizuri, series nzuri hii, halafu mtu anagonga tu kijinga kijinga. Ah, ingia ingia basi. Huo mlango sijafunga mimi. Ingia. Mbona tena kwangu Amanda usiku huu? Vipi? Kwema kweli ulikotoka? Ama bwana mdogo kakinukisha? Ama umemisi michezo, umemisi hogo Amanda?
Hapana, sijamisi hogo na nilikotoka sio kwema kabisa ise.
Sio kwema. Ni ngori mase. Umzigo alionitwika bwana mdogo mmelemea ise. Maana da nilimpokea kwa bashasha sana. Sikudhania kama atanifanyia ufirauni kama huu. Maana Amanda ndio kanihakikishia kabisa ni bro yake na yuko shambani huko kijijini, anahitaji kuja town ili mradi tu chances na opportunities kija asipate, apate dili na yeye asukume maisha yake bro. Lakini haya ndio malipo yao. I say Imeniumiza sana bro. So nikikwambia nimeishiwa power, ndio hivyo bro, nielewe. Kwa hiyo kama una plani, we nipe tuichore, tufanye tuone tutafanyaje ku revenge. Wewe poa kabisa homeboy, relax, chill. Huu mchongo wa kufanya revenge niachie mimi buda. Mimi ndo nitasuka hili deal na very soon itakuwa here we go kama Fabrizio. So ondoa hofu kabisa, maana mimi at first niko na machungu venye alinigong'onda. Pili ni revenge yako homeboy. Kwa hiyo ondoa wasi kabisa, very soon nitakucheki kama kesho mchana hivi, ama ikipiga mida kesho mchana, we nipitie kule kwenye bench pa kule. Nitakuwa na homeboy Pablo. Tutakupatia mrejesho na venye hili dili tutalisuka hapa kule bwana mdogo anase kwenye tundu bovu. Basi poa buda, mimi nakutegemea sana kwa hili, na hapa kidogo umenipa matumaini. Kwa hiyo naona tuendelee kugonga mbili tatu then tusepe, maana mida yenyewe pia imeenda. Sio kwema kivipi sasa? Wakati waondoka hapa umenihakikishia kabisa hautakosa la kuambia huyo bwege wako. Iweje sasa unasema sio kwema? Amanda, kama umeyakoroga make sure utayanywa mwenyewe. Mimi simo, sitaki kabisa uhusike kwenye huo msala.
Unaokwepa mshale au sio? Unaanduka, si ndio? Wakati hapa unanipendua huku kule, ukienjoy, ukimunyisa mbungo, ulikuwa waenjoy, lakini sasa unaruka, si ndio manake? Sasa mimi nimeenda kule nyumbani, lakini sijamuona bwanangu, na mimi nikajaribu kulala, lakini hapana, kile nikifumba macho hivi namuona yule bwana mkubwa. So kiukweli mimi nimeshindwa kulala kule, ndo manake nimekuja huku kwako, angalau nilale huku, huku kuna usalama, sio kama kule.
Mimi wala sikukwepi, lakini najiwekea tahadhari tu, maana yule bwana mdogo alisema endapo akigundua mimi naimunyiza yako, basi spako lanihusu, futa la mnyonyo lianihusu. So niko makini sana, maana nimeutunza ujana wangu, sitaki kuharibiwa nikiwa nimefikia kwenye huu umri. Ndio maana niko sana alert na hiyo. So sijui wewe kama kesho ukitoka hapa asubuhi utaenda kumwambia nini?
Hilo niachie mimi, sitakosa la kuongea naye na atanielewa tu. Vipi hii series yenye unaangalia ni ya nani na inaitwaje? Maana inakaa ni kali kweli. Hapa kung fu inarushwa sio poa.
Nimejua tu lazima utaipenda hii, maana sio kwa venye kung fu inarushwa ese. Hii movie bana ni ya jamaa fulani anaitwa Mpemba Comedian. YouTube ukimsearch utampata, na hii movie ama series inaitwa Gereza la Wanyangindo. Sasa hii nadhani imefikia episode 8 ama 9 hapo. So naona itakuwa vizuri tukianza tena, tuende nao polepole mpaka kwenye imefikia.
Sawa sawa, mimi naona tukianza pamoja mtakuwa umetisha zaidi, maana kiukweli mimi nikianza hapa episode 5 kwenye imefikia, wala utamu sitopata. So naomba tuanze pamoja ili mradi nielewe vizuri pia.
God have mercy upon us.
Mimi naona nimekufikisha salama buda. Kwa hiyo naomba nijikatae, maana muda imeenda hii, at least na mimi nifike nyumbani mapema. Asante sana mshikaji wangu, kwa kweli umetisha unyama sana, maana kwa kweli sijui ni nani angenileta huku nyumbani endapo ningeendelea tu kubugia kileo pale mapombe huku na huku. So nimeshukuru sana and I'm looking forward kwa hiyo plan yenye mtasuka wewe na Pablo. So bro, mimi nakuaminia sana na naamini hawezi niangusha. Nikutakia usiku mwema bro. Kwako pia homeboy. Acha nijikatae buda, masaa imeenda sana. Alo, Huyu mbusimaji hayuko chumbani kufikia huu wakati, atakuwa hajarudi kutoka kwa ule mshenzi mwenye mwita kakake ama ni vipi?